ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa lahu ash-shukru ala ma an'ama. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu muliohudhuria wake kwa waume, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa darja, mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, kama ilivyo kawaida yangu, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujaalia sisi sote kwa ujumla na kutuazima pumzi tukaweza kuhudhuria katika kikao hiki kitukufu, kikao cha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kikao cha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa kwa wewe uliojaaliwa. Hivyo basi mimi na nyinyi sote kwa ujumla wetu tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, hapa mbele yetu tuna takriba kama mambo matatu. Jambo la kwanza ni jambo la kuwalisha mayatima, hali ya kuwa ni maandalizi ya kuelekea katika dua inayokwenda kwa anwani dua utamkin, kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumakinishe na kutuimarisha katika milango yetu ya mali, lakini kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumakinishe na kutuimarisha katika milango yetu ya biashara. Pia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumakinishe katika ndoa zetu na katika milango yetu ya kazi, lakini pia tuwe ni wenye kutangamana na jamii, kuamiliana na jamii kwa kuthaminiwa na kuheshimiwa. Hii dua inayoitwa dua utamkin itatanguliwa na zoezi la kuwalisha mayatima. Na siku ya kuwalisha mayatima tumepanga itakuwa ni siku ya Ijumaa, Ijumaa ijayo ya tarehe 7. Idi tunataraji itakuwa ni siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi. Na kuna wengine siku ya Idi itakuwa ni Jumatano, Alhamisi na Ijumaa.
Kwa nini nimezitaja siku tatu nyingine zenye kufuatana? Kwa sababu Idi kubwa tunazo siku nne za kuchinja. Siku ya kwanza ndiyo ile inayoitwa Yaumun Nahar, siku ambayo mahujaji kule Maka wanachinja na sisi huku tunatakiwa kuchinja. Lakini baada ya ile siku ya Yaumun Nahar kuna siku tatu zinazofuata ni sunna pia kuchinja. Kwa hiyo siku ya Ijumaa itakuwa ni katika zile ayamu tashriki, masiku ya kuanika nyama, na Muislamu anatakiwa atoe sadaka kwa wingi, ikiwemo kuwalisha maskini, kuwasaidia maskini na mayatima wakiwemo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuuliza sahaba, sahaba wangu, unataka moyo wako ulainike na shida zako zitatuliwe? Yule sahaba akasema, nataka ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mkirimu yatima na ufute kichwa chake. Maana ya kufuta kichwa ni kumhurumia yatima. Kwa hiyo siku ya tarehe 7, siku ya Ijumaa, ndiyo siku ambayo tutawakirimu mayatima hapa, lakini ndiyo siku ambayo tutawahurumia mayatima. Kila mmoja atakayeguswa anatakiwa aonyeshe ushirikiano wake, aonyeshe huruma yake na upole wake juu ya watoto mayatima. Tutakula nao chakula hapa, ukiachilia mbali kula nao chakula, lakini lazima tuwakirimu kwa chochote, warejee majumbani mwao hali ya kuwa ni wenye furaha. Mimi nadhani sote tutafanya hivyo, tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Kwa yoyote atakayefanya hivyo kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, moyo wake utalainika, Allah ataulainisha moyo wake. Lakini mbali na kulainika moyo wake, Mwenyezi Mungu atamkidhia shida zake. Iwe ni maradhi Allah atamponya, iwe ni milango ya mali Allah atamfungulia, iwe ni milango ya biashara Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi katika biashara zake. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Baada ya chakula kitakacholiwa tarehe 7 siku ya Ijumaa, kutakuwa kuna dua hapa tutakayoisoma, na dua yenyewe ni kitabu cha Wasilatu Shafi, kitabu maarufu sana hiki, na hata sisi hapa huwa tunaisoma dua hiyo. Bismillahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu shaqina ya habadha rabba wa habadina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina inna da'awnaka astajib amina. Allahu ya Allah ya Allah ya malja alqasid ya ghawfa. Hii ndio dua itakayosomwa tarehe 7 siku ya Ijumaa, baada ya kuwa tumekula na watoto yatima, na kabla ya watoto hao kunawa mikono yao, watanyanyua mikono, tutaisoma dua hii. Lakini tutasoma mpaka tutakapofika katika tamko linalosema makin lana fi ardhina tamkina, makin lana fi ardhina tamkina. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atumakinishe, atuimarishe katika ardhi yetu hii, kutuimarisha. Hapo ndipo mahalu shahidi tunapowakusudia sisi, kwa sababu lengo la dua ni nyinyi kumakinishwa kwenye milango yenu ya mali, kumakinishwa katika milango yenu ya biashara, kumakinishwa katika milango yenu ya ndoa, Kumakinishwa katika milango yenu ya kazi. Kwa hiyo tutakaposoma Wasilatu Shafi tukafika kwenye tamko hili, makin lana fi ardhina tamkina, e Mwenyezi Mungu tunakuomba utumakinishe katika ardhi yetu kutumakinisha. Hapo tutastopu, kisha tutawapa fursa mayatima waweke nia ya kuwaombea wale watakaochangia sadaka na wale watakaoshiriki katika pilau dawa watoto kule. Na baada ya hapo tutasoma Wasilati Shafi mpaka mwisho. Itakapomalizika Wasilati Shafi, ndipo pale watakapopewa fursa sasa ya kwenda kunawa mikono yao, na watanawa kwenye chombo maalum, na yale maji hayatomwagwa yale maji, isipokuwa yale maji sasa litaandikwa kombe kwa zaafarani mchanganyiko na maji wardi pamoja na miski. Lile kombe litachanganywa na hayo maji walionawa wale watoto yatima. Mikono ambayo ilinyanyua ikimuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba yoyote atakayeshiriki, basi Allah amuimarishe na ammakinishe kwenye majambo yake. Hayo maji ndiyo yanachanganywa na lile kombe. Kwa yule atakayeshiriki kwenye pilau dawa atapata vitu viwili, atapata hilo kombe, lakini pia atapatiwa ile pilau ambayo na ile pilau zimeandikwa aya za Qur'ani zikachanganywa na maji, na hayo maji ndiyo yanakwenda kupikia hilo pilau. Lakini hapo usichanganye maneno ukadhani yale maji wanayonawa wale watoto yatima ndio yanapikia pilau. Ni maji safi, lile kombe tu ambalo limeandikwa kwa wino wa zaafarani na mchanganyiko na maji wardi na miski. Kwa hiyo kombe hili ndio linakwenda kupikia ile pilau ambayo tunataraji kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tarehe 9 Jumapili, baada ya Jumapili inayokuja ndio watu watapata hiyo pilau dawa. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Sauti nasikia ziko chini sana, na hii inategemea, inatokana na kuna baadhi ya watu hawajajiandikisha. Sasa wanaona unyonge kweli kweli. Usione unyonge, wewe utahudhuria tu kwenye dua, lakini hutokula pilau. Kwa hiyo usione unyonge, tukisema tuseme insha Allah na wewe kwenye msafara wa mamba na kenge wamo, si ndio? Sasa wewe ni kenge tu, upo na wewe kwenye msafara wa mamba. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tarehe 9 tuweze kushiriki katika dua hii kubwa. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Kwa siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya kula na mayatima, ni siku ya kuwakirimu mayatima, lakini ni siku ya kuomba dua na mayatima. Na inshallah tutakuwa tuna madrasa mbili hapa. Madrasa ya kwanza itakuwa ni madrasa Imamu al-Habshi ya Sheikh Masasi, lakini tutaangalia kati ya Manazilul Abrari tutakuwa nayo hapa siku ya Ijumaa. Tusemeni inshallah. Kazi yetu ama shughuli yetu itaanza baada salati aljumaa. Kwa hiyo ndio tunatoa mwaliko hivyo, baada salati aljumaa tutakuwepo hapa na watoto yatima. Na muwezeshaji wa shughuli hii ni nyinyi wenyewe, sio mimi. Mi kuna mambo mengi ambayo huwa ninajitolea bila hata kukushirikisheni, lakini ninaomba katika hili tushirikiane pamoja. Tusemeni inshallah. Tutashirikiana basi inshallah itakuwa ni jambo jema. Lakini baada ya tarehe 9 ya dua ya tamkin na kupata lile pilau dawa, tutatangaza rasmi dua ya hawasu ya ndoto. Kuna baadhi ya watu wanadharau ndoto. Kama wewe ni mwanadamu uliyekamilika, hauna matatizo ya aina yoyote, ukilala lazima uote. Ukijiona unalala hakuna ndoto inayokuijia, wewe una matatizo. Kama huoti, wewe una matatizo. Na kuna wengine wanaota, lakini ikifika asubuhi kisha sahau kila alichoota. Yeye anakumbuka tu niliota, lakini ndoto gani kisha sahau.
Pia haya ni matatizo. Lakini kuna baadhi ya watu wengine wanalala, wanaota, na akienda kwa shekhe akahadithia ile ndoto yake, anaambiwa ndoto hii inabashiri mambo mazuri, utafanikiwa kwenye mali, utafanikiwa kwenye biashara, utafanikiwa katika ndoa au katika kazi na kadhalika. Lakini anakaa kungojea hayo mafanikio, hayaoni. Tunamfahamisha kwamba kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania. Kuna vipingamizi vya kichawi, kuna vipingamizi vya kishetani ambavyo vimekaa katikati yako wewe na mafanikio. Ndio maana unaota ndoto nzuri, ndoto zenye kubashiri kheri, lakini kumekuwa na ugumu kuyafikia mafanikio hayo, kumekuwa na ugumu kuzifikia hizo kheri. Kwa nini? Kwa sababu katikati hapa kuna vipingamizi vya kichawi, kuna vipingamizi vya kishetani, kuna husda za watu, kuna vijicho vya watu ambavyo vimekuzuia wewe kuifikia hiyo kheri. Haya mambo yapo. Lakini kuna mtu mwingine analala, analetewa ndoto, akiamka asubuhi anakwenda kwa shekhe kuomba tafsiri ya hiyo ndoto. Shekhe anamwambia ndoto hii inabashiri mabalaa, na kweli mabalaa yanamkuta. Watu hawa pia hawajui namna ya kuyaepuka haya mabalaa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia tarehe 9, siku ya pilau ya dawa, tunatangaza rasmi khawasi ya dua ya ndoto. Wale ambao hawaoti kabisa, tunamuomba Mwenyezi Mungu afungue ndoto zao ili wapate kuota. Na wale ambao wanaota ikifika asubuhi wanasahau, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo, tutamuomba siku hiyo Mwenyezi Mungu arejeshe kumbukumbu ya ndoto zao. Lakini wale ambao wanaota mambo mazuri lakini kumekuwa na ugumu, kumekuwa na shida kuyafikia hayo mambo mazuri, siku hiyo tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aondoe vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishetani, husuda na vijicho, ili waweze kuyafikia mafanikio wanayoona kupitia ndoto. Lakini wale ambao wakilala wanaota ndoto zinazobashiri mabalaa, siku hiyo tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaepushe na hayo mabalaa. Lakini namna ya kushiriki kwenye zoezi hili, lazima uwe umepatiwa karatasi ya kulalia, na kabla ya kuilalia hiyo karatasi uwe umekoga dawa, ambayo dawa hiyo ni mchanganyiko na kombe maalum. Ukishaipokea ile karatasi, usiku kabla ya kulala, oga kombe lako, kunja karatasi yako vizuri, iweke kwenye mto wako, ilalie. Lengo zifunguke ndoto zako, lengo zirejee kumbukumbu ya ndoto unazosahau, lakini Allah aondoe vipingamizi, ufikie mafanikio unayoyaona kupitia ndoto, na Mwenyezi Mungu akuondoshee mabalaa unayoyaona kupitia ndoto. Lazima upate karatasi hiyo, lakini pia lazima upatiwe dawa. Utakoga siku ya kwanza ile dawa, utalalia karatasi. Utakoga siku ya pili, utalalia karatasi, na siku ya tatu utafanya hivyo. Zile siku nyingine utaendelea kuoga, utaendelea kulalia bila kuoga. Kulalia karatasi kutaendelea mpaka ile siku ya dua ya ndoto. Hiyo siku ndio siku ambayo utakuja na karatasi yako, na ile karatasi baada ya dua tutakupa maelekezo unafanya nini kupitia hiyo karatasi. Lakini pia lazima ieleweke, huwezi kushiriki katika khawasi ya dua ya ndoto bila kupewa ijaza. Jana tulitangaziana kwamba leo tutatoa ijaza, na hii karatasi ya ijaza utakapoipata unakwenda kuitunza. Siku hiyo ya dua ya ndoto ndio siku ambayo utakuja nayo. Andaa kitambaa cheupe, ikunje karatasi yako vizuri siku hiyo, ifunge kwenye mkono wako wa kulia. Na ndio maana nikasema kwa yule mtu ambaye hatopata ijaza, basi ni bora hata asishiriki katika hii khawasi ya dua ya ndoto. Kwa hiyo karatasi tunazo hapa, kila mmoja siku ya leo tutampatia, tusemeni inshallah. Inshallah. Lengo kwa wale wasioota waote, Lengo kwa wale wanaoota ikifika asubuhi wanasahau, Allah arejeshe kumbukumbu ya ndoto zao. Lengo kwa wale ambao wanaota ndoto nzuri zenye kubashiri mafanikio, Mwenyezi Mungu aondoshe vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishetani, husda na vijicho, ili waweze kuyafikia hayo mafanikio. Lakini lengo pia kwa wale ambao wanaota ndoto mbaya, wanakwenda kwa mashehe kuwatafsiria, ni ndoto ambazo zinabashiri mabalaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee mabalaa hayo. Ikiwa ni mabalaa katika afya zao, kwenye milango yao ya mali, biashara, ndoa, Allah aondoshe mabalaa hayo. Kwa hiyo ni zoezi muhimu kuliko unavyofikiria. Tarehe ya zoezi hili tutaitaja tarehe 9, siku ya pilau dawa, tusemeni insha Allah. Ndugu zangu, nini kilichoandikwa kwenye hiyo karatasi ya kulalia? Nini kilichoandikwa? Manake mtu asije akadhani labda ni maandishi tu tumejiandikia. Siku zote tumekuwa tunaeleza ya kwamba unapokwenda kwa shekhe kisha ukamwambia shekhe, usiku wa jana mimi nimeota. Ukishamweleza hivyo shekhe, kama ni mtaalamu, kama ni shekhe aliyojaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kuihadithia ndoto yako, kwanza anatakiwa akuombee dua kabla ya kuhadithia ndoto. Ukiona unaenda kwa shekhe unamwambia shekhe, mimi nimeota, kisha shekhe anakuambia umeota ndoto gani, nihadithie, bila kukuombea dua, huyo ni shekhe asiyekuwa na maarifa. Lakini ukimwendea shekhe mwenye maarifa ukamwambia shekhe, usiku wa jana nimeota ndoto, shekhe anatakiwa akuambie hivi, khairan tatalaqahu au sharran tutawaqa. Hiyo ndoto uliyoiota kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, na kama ndoto uliyoiota ni ya shari, Mwenyezi Mungu akuepushe na shari ya hiyo ndoto. Kisha akisha kuombea dua hii, ndio anakuambia sasa, hebu nihadithie hiyo ndoto yako. Utahadithia ndoto kuanzia mwanzo mpaka mwisho, naye atakusikiliza kwa makini. Kisha baada ya hapo atakupa tafsiri ya hiyo ndoto. Akishamaliza kukupa tafsiri ya hiyo ndoto, hatakiwi kukuachia uondoke hivi hivi. Anatakiwa afunge kikao hicho kwa kukuombea dua, na dua yenyewe ni uradi aliouleta Nabiyullahi Yunus alayhi salam alipomezwa na samaki, akawa kwenye viza vitatu: kiza cha samaki, kiza cha bahari, kiza cha usiku. Kwa hiyo shekhe anatakiwa akwambie nyanyua mikono, kisha aifungue dua kwa kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kisha atamalizia kwa dua maalum kama tulivyoelekeza siku za nyuma. Kisha ndio akwambie nenda. Kwa uwezo wake Allah, kama ni ndoto ya kheri, Mungu atakukutanisha na hiyo kheri, na kama ni ndoto mbaya, basi Allah atakuepusha na huo ubaya wa hiyo ndoto. Haya maneno ndiyo yameandikwa kwenye ile karatasi ya kulalia, khairan tatalaqa au sharran tutawaqa. Ikiwa ni ndoto ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Allah akuepushe na ubaya wa hiyo ndoto, na dua ya Nabiullah Yunus alayhi salam. Kwa hiyo mnalalia kitu kitukufu ambacho kinakwenda kufungua ndoto zenu, lakini kinakwenda kurejesha kumbukumbu ya ndoto zenu na kuondoa vipingamizi ili muweze kuyafikia mafanikio na kupitia ndoto. Sasa wewe ambaye hujapata hiyo karatasi umeenda patupu, na hiyo ni kwa sababu ya uzembe wa kuhudhuria katika dua. Lakini usiogope, Mwenyezi Mungu akijalia siku ya Ijumaa, siku ambayo tunakula na mayatima, tutagawa tena karatasi pamoja na zile dawa za kuoga, ndipo ulalia. Kwa hiyo wewe ambaye haujapata karatasi ya kulalia, jitahidi tarehe 7 ufike hapa upatiwe dawa na karatasi ili uweze kulalia. Sawa sawa. Ndugu zangu, kushiriki katika dua hii ni bure, hakutokuwa na gharama kama ilivyo kawaida ya kituo chetu. Kushiriki zoezi kubwa kama hili, ingekuwa ni watu wenye tamaa, kila mmoja angechajiwa gharama ya kushiriki. Lakini leo anapewa karatasi bure, anapewa dawa ya kuoga wakati wa kulalia bure, Haya ndiyo manufaa na mafanikio ya kuwa na kituo kama hiki. Kwa hiyo tujitahidini sana kukienzi kituo hiki ili tuweze kuchuma mazuri chungu mzima tulionayo ambapo hamujawahi kuyashuhudia katika kituo hiki. Tusemeni inshallah. Kama tulivyoahidi, kila siku ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili tutakuwa tunaendesha semina ya tafsiri za ndoto. Kama kuna mtu aliota aweze kujipima kupitia hizi ndoto. Leo tutazungumzia ru'yatu ta'ir, zile ndoto ambazo mtu amelala anaota ndege. Wapo watu walioota ndoto kama hizi, si ndivyo eh? Umelala unaota ndege, ndege huyu mnyama, huyu ndege huyu mnyama, si ndege hii ambayo unasafiri kwenda Dar es Salaam lisali moja, ndege mnyama. Tukianza na ndoto ya kwanza, maraa taira yatiru fawqa ra'sihi, yoyote atakayelala akaota ndege karuka katua kwenye kichwa chake, nala wilayatan wa riyasatan, ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atapata utawala na atapata uongozi. Ukilala ukaota kuna ndege ameruka ametua juu ya kichwa chako, hii ni dalili kwamba wewe utapata utawala na utapata uongozi. Tena wafasiri wa ndoto wameitafsiri ndoto hii kwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyomo ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliposema wataira mahshuratan kullu lahu awwab, yani Nabiullahi Suleimani alikusanyiwa ndege wakawa wanamtii yeye Nabiullahi Suleimani, kwa sababu alikuwa ni mtawala, wenzetu wanamuita Mfalme Suleimani. Kwa hiyo yoyote atakayelala akaota ndege ameruka ametua juu ya kichwa chake, huyo atapata utawala. Kama ni mbunge anagombea ubunge atapata ubunge. Kama ni diwani anagombea udiwani atapata udiwani. Kama ni rais anagombea urais atapata ule urais wake. Na wewe kama unagombea uongozi labda kwenye shirika fulani hivi, utapata huo uongozi. Kwa hiyo ni ndoto nzuri. Lakini wapo wanaoota ndoto kama hizi, anaingia kwenye mchakato wa uchaguzi anapigwa chini. Kwa nini? Kwa sababu kuna awaridhu sihiria wa awaridhu shaitania. Kuna viziwizi vya kichawi, viziwizi vya kishetani, husuda za watu, vijicho vya watu vinazuia hii kheri. Ndio maana tunaileta hii dua, khairan tatalaqahu au sharran tatawaqa. Ikiwa ni ndoto mnazoziota ni za kheri, basi Allah akukutanisheni na hizo kheri, na kama ni ndoto za shari, Allah akuepusheni na hizo shari. Ndoto ya pili, maraa tuyuran tatiru fi mahalihi, yoyote atakayelala akaota ndoto ndege wengi wanaruka na kutua kwenye eneo lake la biashara. Umelala inakuijia ndoto ndege wengi wameruka kisha wakatua kwenye eneo lako la biashara. Fa innahumul malaika, ndoto hii inabashiri hao waliotua kwenye biashara yako sio ndege isipokuwa ni malaika. Wa hadha dalilu ala albarakati fi tijarati wal mal, na hii ni dalili utakayoipata baraka kwenye biashara yako, ni dalili ya kufungukiwa kwa milango ya mali. Kwa wewe uliyeota ndege wametua kwenye eneo lako la biashara, unatakiwa ufurahi, kwa sababu ni dalili ya kupata baraka katika biashara na mali. Mwenyezi Mungu atakufungulia. Lakini wapo watu ambao wanaota ndoto hizi lakini bado wana ugumu kwenye biashara zao, bado wana ugumu katika kupata mali. Tunarudi pale pale, kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, viziwizi vya kichawi, viziwizi vya kishetani, husuda za watu na vijicho vya watu. Ndio maana tunaileta dua hii kwa ajili ya kuondosha viziwizi hivyo, na dua insha Allah tutaitangaza tarehe 9. Ndoto ya tatu, hukia anna ba'd alghazat, imehadithiwa kuna bwana mmoja alikuwa anataka kwenda vitani. Na hapa mnisikilize kwa makini, hii ndoto muhimu kuliko unavyofikiria. Kuna bwana mmoja alikuwa anakwenda vitani, kama baada ya siku 3 hivi anajiandaa kuingia vitani.
Akalala. Alipolala ikamwijia ndoto, kaanna halaqan halaka ra'sahu, kana kwamba yuko kwa kinyozi, kichwa chake kinanyolewa. Anaota yuko baba shop, ananyolewa kichwa chake. Wakati ananyolewa, kharaja min fihi ta'irun akhdar, kukatoka mdomoni ndege wenye rangi ya kijani. Fahalaka fi sama, yule ndege akapaa kwenda mbinguni yule ndege. Waada fi batni ummihi, na kule mbinguni kule angani yule ndege akarudi kwenye tumbo la mama yake kule. Huyu bwana anashtuka kutoka usingizini, faqassaha ala ashabihi, akaenda kuwahadithia rafiki zake ile ndoto. Jamani, usiku wa leo mimi nimelala, nimeota, nimeenda kwa kinyozi, kinyozi yuaninyoa nywele zangu, lakini wakati ninanyolewa mdomoni mwangu kukatoka ndege mwenye rangi ya kijani. Yule ndege akapaa angani akaenda kurejea kwenye tumbo la mama yake. Naomba munifasirie ndoto hii. Wale mabwana wakasema sisi hatujui tafsiri ya hiyo ndoto. Lakini na yeye alikuwa na uzoefu kidogo wa kutafsiri ndoto. Faabaraha li nafsihi, akaitafsiri yeye mwenyewe. Lakini kutafsiri kwenyewe sio hivi hivi tu, alitumia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana ndani ya Qur'ani, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mwenyezi Mungu anasema kutokana na ardhi tumekuumbeni, na katika hiyo ardhi tutakurudisheni, na kwenye hiyo ardhi tutakutoeni kwa mara nyingine. Yaani sisi tumeumbwa kwa mavumbi, eh? Na kwenye hayo mavumbi tunafanya nini baada ya kufa? Kisha tena tutafufuliwa kutoka kwenye hayo mavumbi. Sasa huyu bwana alipoota amekwenda kwa kinyozi, iwanyolewa kichwa chake, kukatoka mdomoni ndege mwenye rangi ya kijani, akapaa angani, akarudi kwenye tumbo la mama yake. Ndoto hii akaitafsiri kwa aya hii, minha khalaqnakum, kutokana na ardhi tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na katika hiyo ardhi tutakurejesheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kwenye hiyo ardhi tutakutoeni mara nyingine siku ya Kiyama, siku ya ufufuo. Kwa hiyo akasema, jamani, hii ndoto inabashiri kifo changu. Inabashiri nini? Kifo changu. Akawaambia, amma halqu ra'si, ama kile kitendo cha kunyolewa kichwa changu, fadarbu unuqi, mimi nikiingia vitani nitakatwa shingo yangu. Wa amma tairu alladhi kharaja min fihi, na yule ndege aliyetoka mdomoni mwangu mwenye rangi ya kijani, faruhi wa suudihi ila janna, roho yangu itatolewa na itakwenda peponi. Wa amma audi fi batni ummi, na kile kitendo cha kuota ndege anarudi kwenye tumbo la mama yake, mimi nitakapokufa nitazikwa, nitarejeshwa kwenye asili yangu. Kwa hiyo ardhi ndiyo asili yangu, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa nini? Kwa udongo. Sasa na kuna watu wanaota ndoto kama hizi, lakini hawajui tafsiri zake. Sasa tunaambiwa huyu bwana alipoingia vitani akauawa kweli, ikawa ni kama vile alivyofanya nini, alivyotafsiri. Haya basi, umeota wewe umedokolewa na jogoo, hii ni dalili kwamba utakufa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alilala akaota jogoo kamdokoa. Tena tunaambiwa nakrataini au thalatha, alimdokoa ile midokoo miwili au mitatu. Asubuhi anaamka anakwenda kumhadithia Asma binti Abi Bakar. Yule mwanamke anamwambia, sayaktuluka rajulu min alajami, wewe utakuja kuuliwa na mtu asiyekuwa Mwarabu. Na kweli Saidina Umar wakati anaswali akaja mwana mmoja anaitwa Abu Lu'lu al-Majusi akamkata shingo, ikawa ni sababu ya kufa. Ndoto hizi, kuna baadhi ya watu wanadharau tu ndoto. Wewe unaota unagombana na mtu unaona kawaida tu. Kugombana na mtu kwenye ndoto inatabiri maisha yako ya uhalisia, namna unavyopambana na watu. Ndoto huwa ni kweli. Haya, kuna bwana mmoja anaitwa Abi Auni Dharabi, aliwahi kuotewa ndoto. Yule bwana aliyemuotea asubuhi akamfuata akamwambia, mi usiku wa jana nimekuotea ndoto wewe, jogoo amekuja kuika kwenye mlango wa nyumba yako. Huyu bwana baada ya kuambiwa ndoto hii akaenda kwa mfasiri wa ndoto ambaye ni Muhammad ibn Sirin, akamwambia, shekhe, kuna bwana mimi ameniotea.
Jogoo amekuja kwenye mlango wa nyumba yangu amewika. Yule mfasiri wa ndoto Sheikh Muhammad Ibn Sirin akamwambia, in sadaqat ru'yahu, ikiwa ndoto yake inasema kweli huyo bwana, latamutanna ba'da 43 yauman, wewe utakufa baada ya siku 34. Kama ndoto yake inasema kweli, utakufa baada ya siku 34. Kwa nini alisema kama ndoto yake inasema kweli? Kwa sababu ukiwa mkweli wa maneno na ndoto zako zinakuwa ni za kweli. Ukiwa muongo muongo, unaota ndoto za uongo. Ukiwa mbea mbea. Kwa hiyo akamwambia la in sadaqat ru'yahu, ikiwa ndoto yake inasema kweli, latamutanna anta ba'da 34 yauma, wewe utakufa baada ya siku 34. Huyu bwana alipoelezwa maneno haya akaanza kutubia pale pale na kulipa madeni ya watu. Leo tunatangaza hawasi hizi za ndoto, kuna wengine wanadharau. Kama ndoto kudharauliwa, angedharau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaambiwa Mtume qasama ru'ya ala thalathati aqsam, amezigawanya ndoto kwenye mafungu mangapi? Akasema fungu la kwanza, mtu anaweza akaota ikawa ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anaonyeshwa jambo zuri afanye harakati ya kuliendea, anaonyeshwa baya ili afanye harakati ya kulikimbia hilo baya. Lakini kuna ndoto za shetani, kuna ndoto za mtu amefikiria sana, akilala anaota kile alichofikiria. Lakini mahalu shahidi tunachokusudia sisi kwenye haya mafungu matatu ni ili fungu la kwanza, ndoto ni bishara kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullah Yusuf alayhi salamu alipoota hakudharau ndoto, alikwenda kumwambia baba yake Yakobo, inni raaitu ahada ashara kaukaban wa shamsa wal qamara raaituhum li sajidin, baba yangu nimeota jua na mwezi, nimeota nyota 12 na jua na mwezi vinanisujudia. Nabii Yakobo akaitafsiri ndoto hii, kisha akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, la taksusu ru'yaka ala ikhwatika, hawa ndugu zako usiwahadithie hii ndoto, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbwi hawa. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, shetani kwa mwanadamu ni adui aliye dhahiri. Kwa nini? Kwa sababu ndoto hii ilikuwa inabashiri neema, ilikuwa inabashiri utukufu, ilikuwa inabashiri cheo kwa Nabiullah Yusuf alayhi salam. Na kweli Nabiullah Yusuf alikuja kupata cheo. Lakini hapa palipita mambo mengi, ndugu zake kumchukua na kumtupa kisimani. Ni ndugu zake baba mmoja wakamchukua wakamtupa kisimani. Anakuja mteka maji anadhamisha ndoo, ndio anamloa Nabiullah Yusuf alayhi salam. Kwa hiyo uadui si kwa mtu wa nje tu, hata ndugu pia anaweza akakufanyia uadui. Tazama Yusufu na hawa mabwana ni baba mmoja, wanatofautiana mama tu, lakini baba ni mmoja. Lakini wanamchukua wanakwenda kumtupa kisimani, lengo kumuua. Na mzee Yakobo aliligundua hili, ndio akamwambia, we mwanangu, usiwahadithie hii ndoto. Ukiwahadithia hawa watakuua hawa. Ni ndoto inabashiri kheri, ni ndoto inabashiri neema. Na hii leo wewe usihadithie ndoto ovyo ovyo, hata kwa adui yako unamhadithia ndoto, pengine ni ndoto nzuri inabashiri kheri, inabashiri neema. Kama sio kukuroga, anaweza ataka kuhusudu. Kwani unafikiri husuda mpaka akachukue uchawi? Kile kitendo cha kutumbukiwa na nyongo tu kwenye nafsi yake, akakusemea maneno mabaya, inaweza ikawa ni sababu ya kuiondosha hiyo neema. Na ndio maana tunaandaa dua kama hizi. Kwa leo tutagawa hii ijaza hii ambayo utaifunga kwenye mkono wako wa kulia siku ambayo unakuja kwenye khawasu ya ndoto. Tunaandaa mambo haya mapema ili mtu asije akasema shehe, mimi sikupata hicho. Kwa mfano dua ya jana, kuna baadhi ya watu wamekuja walalamika, au si hatujapata. Haujapata kwa sababu ya uzembe wako. Sasa na hivi tunavyovigawa hivi, kama hujapata shauri yako. Ijumaa tutagawa dawa tena ya kuoga na kulalia karatasi. Isije tumetangaza tarehe ya dua yenyewe, unakuja hapa kusema mimi sijapata. Mimi nitakuwa sina la kukusaidia. Ili niafunge sasa maneno yangu, narejea tena kwenye ile siku ya tarehe 7. Siku ya tarehe ngapi? Mayatima wanatakiwa wale hapa. Kwanza, mpishi atakayepika chakula analipwa, lazima alipwe mpishi. Hatuwezi kupika sisi kama sisi. Kwa hiyo lazima tupate uwezo wa kumlipa mpishi. Lakini pia wali unanunuliwa, mchele unanunuliwa, mboga inanunuliwa, kuna mafuta, kuna kuni, kuna viungo. Zote hizi ni gharama ambazo tutaambiwa na mpishi mwenyewe.
Kwa lazima tuchangie. Ikiwa unataka kheri, lazima uchangie kwenye tukio hili. Nitakupeni kisa kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba ardhi hii, na hapa mnisikilize vizuri. Mwenyezi Mungu alipoiumba ardhi hii ilikuwa inayumba yumba kama vile mtumbwi unapokuwa kwenye maji, inayumba yumba hivi. Mwenyezi Mungu akaweka milima, na ndio utaona katika miji ambayo kuna milima tetemeko huwa aliathiri sana, kwa sababu milima ni vigingi. Lakini katika maeneo ambayo hakuna milima athari huwa ni kubwa za tetemeko. Sasa Allah alipoiumba ardhi, ardhi ikawa inayumba kama vile mtumbwi ulioko kwenye maji. Mwenyezi Mungu akaweka milima. Alipoweka milima, ardhi ikatulia. Fataajaba almalaikatu min dhalika, malaika wakashangaa sana kutokana na kitendo hicho, yaani ukubwa wa milima, uzito wa milima, namna ulivyoifanya ardhi ikatulia. Mpaka wakamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi wa hal min khalqika shay'un ashaddu min aljibal, e Mola wetu, tunataka utuambie, je, katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko milima? Mwenyezi Mungu akamwambia naam, kiumbe huyo yupo. Tuambie ni kiumbe gani huyo? Mwenyezi Mungu akawaambia alhadidi, chuma kina uwezo wa kupasua jiwe. Malaika wakamuuliza tena Mwenyezi Mungu, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min alhadidi, e Mola wetu, tunataka utuambie katika viumbe wako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko chuma? Allah akawaambia kiumbe huyo yupo, moto, kwa sababu moto una uwezo wa kuyeyusha nini? Chuma. Fundi vyuma ana uwezo wa kushepu umbile la kitu fulani linalotokana na chuma kupitia moto tu. Kwa hiyo moto una nguvu kuliko chuma. Wakamuuliza tena, wa hal min khalqika shay'un ashaddu minan nar, e Mola wetu, tunataka utuambie katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko moto? Allah akamwambia ndiyo, kiumbe huyo yupo. Almau, lianna almaa yutfi'u an-nara, maji yana nguvu kwa sababu maji yana uwezo wa kuzima nini? Kuzima moto. Kisha wakamuuliza tena, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min alma'i, ya Rabbi, tunataka tujue katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko maji? Mwenyezi Mungu akamwambia ndiyo, kiumbe huyo yupo. Tuambie ni kiumbe gani? Mwenyezi Mungu akasema arrihu, upepo una nguvu kuliko maji. Leo shuhudia wingu linaweza likatanda hapa, lakini ghafla upepo ukaja ukasambaza sambaza yale mawingu, na mawingu ni maji. Wakamuuliza tena, ya Rabbi, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min arrihi, tuambie katika viumbe vyako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko upepo? Mwenyezi Mungu akamwambia kiumbe huyo yupo. Tuambie ni kiumbe gani? Mwenyezi Mungu akamwambia Ibnu Adama, ni mwanadamu, yatasaddaku biyaminihi, anayetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, wa yukhfi an shimalihi, mkono wake wa kushoto haujui. Ukitoa sadaka kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto unatakiwa usijue. Maana yake ni nini? Unapotoa sadaka usisimange. Maana kuna mtu mwingine kila siku kuomba omba tu, kuomba omba tu, anatoa lakini anaunika. Huko ni kutoa sadaka kwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto umejua. Yaani wewe huwezi kutoa sadaka mpaka na fulani akajue. Nikupe ubuyu. Sikule kituoni leo dada. Kulikuwa nini? Anaanza kuhadithia. Si huyo Abu Jadawi huyu. Kila siku ni kuomba kuomba. Leo tena kuna jambo jingine leo. Jambo gani? Sikuwachangia mayatima. Yaani wewe umetoa sadaka kwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto ufanyaje? Lazima ukamjulishe na mtu mwingine. Na Mwenyezi Mungu anasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiziharibu sadaka zenu kwa masimbulizi, kwa masimango na maudhi, kama yule anayetoa mali zake kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Sasa mwanadamu anayetoa sadaka kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto haujui, huyu ana nguvu kuliko vitu vyote hivi, kuliko milima, kuliko chuma, kuliko moto, kuliko maji, kuliko upepo. Ana nguvu. Na nguvu yake anaipata vipi? Anaipata nguvu yake kwenye biashara zake. Anaipata nguvu yake pindi anapojitibia maradhi, kwa sababu Mtume anasema ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa nini? Kwa kutoa sadaka. Na anasema jitibieni maradhi yenu kwa kutoa nini? Ibnu Adam yatasaddaqu biyaminihi wa yukhfi an shimalihi.
Mwenye nguvu ni mwanadamu anayetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia na mkono wa kushoto haujui. Nguvu unaipata kwenye biashara zako, nguvu unaipata kwenye kazi zako, nguvu unaipata kwenye ndoa yako, nguvu unaipata katika kujitibia maradhi. Na unapotoa sadaka, weka nia kwamba Mwenyezi Mungu, mimi natoa sadaka yangu hii, nataka unitibie maradhi yangu, nataka unifungulie biashara zangu, nataka unirekebishie ndoa yangu. Nuia ndio utoe hiyo sadaka. Kwa hiyo inshallah nitaomba watu watano watakaochangia 10,000 10,000 kwa ajili ya kuwakirimu na kuwalisha mayatima. Kwa hiyo wewe ambaye umejaaliwa, njoo na shilingi 10,000, watu watano, na hapa mimi nitafanya dua maalum. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.